Naona hali yenye niko nayo saa hii, aliniambia ati bado yeye ni msichana kidogo, hawezi kaa na mimi na hali yenye niko naye, anaweza toka atafute bwana akae naye, juu saa hii anaona kama mimi niko tu hivi, sina nguvu.
Boss, mpaka saa hii hali ya shule, uko na school fees hapa, uko na watoto hapa wanavaa, uko na hapa vyakula watoto wanakula, stima iko hiyo ndiyo inalipwa, usafi unafanya nyumbani. Boss, unafanyaje?
Ni ngumu. Mimi nasema vile nimeishi, nimeishi kama ndege ya angani. Wakati hata kabla sijaanza kutembea na hii, nilikuwa natembea nakaa chini, alafu na scroll nikienda kwa barabara niangalie vile watu wanatembea.
Yeah.
Ilikuwa furaha kwangu. Sasa nilidhani hata mimi siku moja nitatembea kama hao wanatembea. Kumbe kuna wengine walikuwa wananiona kama mtu yenye hawezi kaa mahali watu wako. Sasa wakipata bibi yangu, wanaambia bibi yangu ati aniambie nikae kwa nyumba. Ati nikikaa hapo inaleta sijui sio sura mzuri mahali nakaanga. Sasa bibi yangu anakuja akaniambia hizo vitu. Nikamwambia Mungu ndiye ako na kila mtu.
Maisha ya kila mtu.
Wacha tu wenye wanaona uwivu na hawaoni kitu yenye nafanya wawache tu. Na hapa dunia sio kila mtu anafurahi na maisha ya mtu. Hiyo ilipita. Wakati alikuwa anataka kutoka, kumbe alishapanga ati atatoka. Aliniambia vitu mbili. Ati akitoka hii nyumba yangu itaanguka, haitakuwa hata one year.
Kwa nini?
Ati yeye ndio ako na uwezo, yeye ndio ako na nguvu sasa ya kufanya hizo vitu. Ya pili, aliniambia ati akitoka mimi utanikutia tu kama nimeshakufa hapo ndani. Juu hii hali yangu. Ati siwezi pata hata bibi sasa yenye naweza kaa nayo. Aliniambia hizo vitu, hizo maneno maneno. Juu saa zingine anaweza toka, hata mimi sijui mahali anaenda, anarudi saa yake, ukiuliza, sasa saa zingine haikioni ati mimi sasa ni bwana. Hataki ati nipee advice. Nikiongea, ananiambia ati nikae. Hata hiyo kitu iliingia hata kwa majirani. Kuna wengine walikuwa wanakuja wananiambia, wachana na huyo mama. Hata akitoka, wewe hii hali yako huwezi inuka tena. We kaa tu ukule uone vile vitu inaingia. Mungu iko na maisha ya kila mtu.
Naam.
Kama ingekuwa mzuri, ningekufa kwa barabara.
Naam.
Kama ingekuwa mzuri, ningekufa kwa upasuaji.
Naam.
Juu wengine wanapeleka operation na warudi. Lakini mimi siwezi sema kwa nini bado niko hai mpaka saa hii. Mungu, kama ni mpango ya Mungu, hizo vitu yenye umesema itafanyika.
Naam.
Lakini kama ni mpango ya Mungu na mkono yake, inaweza geuka. Vile unaniona, saa zingine mimi naweza ishi hata 10 years, lakini wewe wenye unaona kama wewe sasa uko na nguvu juu yangu, unaweza kuniwacha.
Naam.
Maisha ya kesho hakuna mtu anajua.
Uweze uka. Naam, ukweli.
Hata saa hii kusema kweli, mahali niko, matanga ikitokea kwa boma yetu, mahali inapelekwa watu wanaenda nje, mimi siendi juu watu wanaona niko na hii. Sasa wananiona kama mimi ni mzigo kwa hao. Hata kuna matanga nyingine ilitokea kwa bibi yangu kabla hajatoka. Aliniambia ati wewe usiende kwa kwetu. Nikauliza kwa nini? Ati boma yangu imechimbwa chimbwa, sasa hiyo chuma yako haiwezi nini? Haiwezi ingia hapo. Nikamwambia hiyo sio kweli. Kitu yenye nimeona kwako vile sahii niko, hutaki nitembee na wewe, hutaki niende huko juu watu wa kwao huwezi kunitambua kama bwana yako saa hii kwa sababu ya hali yangu. Unaona si mzuri ati nikaa na wewe.
Naam.
Aki, na hiyo kitu nimesema ni ukweli. Hiyo hata saa hii wakati kabla hajatoka hawezi tembea na mimi.
Naam.
Anaona ati mimi saa hii ni kitu kingine kwake.
Naam.
Lakini wakati nilikuwa na mwili sawa, nilienda naenda na yeye mahali.
Sawa.
Nilimpanga mpango, watu wakaenda huko na Nissan. Mimi nilibaki tu hapa vile alisema. Alikataa.
Usiende.
Hata sikuenda. Alikataa. Alikataa kabisa. Hata hao marafiki waliniambia ati wewe ndiyo mwenye hiyo nini, huwezi baki hata kama tunabeba wheelchair, tunakubeba, tunaenda na wewe.
Tutakubeba.
Nikamwambia wacha tu, nyinyi nendeni.
Naam.
Nikawacha. Lakini vile nilibaki hapa, nilikuwa naomba Mungu, Mungu aone hizo maneno yake. Kama ni ukweli, aweke mahali. Kama ni uongo ati saa hii, wacha afanye vile Anataka.
anataka. Naam.
Juu hata mimi mahali kabla sijaumia, mamatanga zingine nilikuwa naenda kama mtu anakuja na wheelchair. Na mtu anasema ati bwana yangu ako pale na watu wa kwao, watu wa kwetu. Mimi, kwani iko shida gani? Juu ajali inapata watu kwa hii dunia.
Naam.
Mtu anaweza kaa kwa hali yeyote kwa hii dunia.
Naam.
Saa hii, mimi sasa, tukienda na yeye, anaona kama mimi sifai nikae na yeye huku. Mimi ni bado narudia, nimeishi kama ndege ya angani. Kama mtu hajanipatia, hajanionea huruma, aki saa zingine tunalala njaa. Hata kama hakuna chakula, tunachuna miwa, tunakula. Hata kuna siku, ndugu, nilituma hawa watoto kwa jirani, waende waombe unga. Walifukuzwa hadharani ati hakuna unga yenye napea baba yenu. Najua mtu akitoka ameenda mahali hata akalima hata laini moja, Si amepata pesa ya unga?
Naam. Kweli.
Lakini wengine hawaoni hali yangu yenye niko. Wengine wananiona kama mzigo. Wakaona message hawasomi, wanajua huyu anaomba. Simu yangu hawashiki, wanaona, wanajua huyu anataka kuomba kitu, ni uchungu. Ijakaa hata one week ijaisha, walifukuzwa kwa jirani juu ya unga kidogo ya. Sasa saa zingine watoto wanaweza enda hata kwa nyumba mbili, kama hawajapata, wananiambia, "Baba, wacha tu tulale, Mungu anajua."
Naam.
Juu hatuwezi lala kabla hatujaomba. Hatuwezi amuka kabla hatujaomba.
Nao wamekuja. Hebu waite tu wakuje hapa. Hebu nikumbushe jina. Jina nikumbushe ni nani?
Brighton.
Brighton, eh? Alafu ni Nick, eh? Nick na nikumbushe tu?
Cheryl.
Cheryl. Alafu?
Alphonse.
Alphonse, eh? Mlishatoka mtoni?
Okay. Sawa, tumepiga story na baba. Yeah? Sasa tumepiga story na baba, sasa amewaita tuongee kidogo, sawa? Yes.